Lakini pia mzee, tumeamua kujenga reli ya standard gauge. Standard gauge yetu tunayoijenga is really different with the other standard gauge maeneo mengine fulani fulani. It is a special one. And I'm really saying it is really very special. Kwa sababu tunatoka kwenye narrow gauge ambayo ilikuwa inabeba kwenye axle loads almost 12 to 15 tons. Standard gauge yetu hii inaendana na standard gauge zilizozoeleka za Ulaya. For axle load itakuwa inabeba tani 35 hadi 38 tons. Kwa hiyo maana yake treni yetu itakuwa inabeba mizigo mizito zaidi. Hakuna treni itakayokuwa inabeba mizigo mingi mizito namna hii within the East Africa Corporations. Lakini treni tunayoijenga na reli tunayoijenga, tumezoea treni za mjini ndio huwa zinaendeshwa kwa umeme because it is a shorter distance. It's very easy to handle with the currents of the or electrons. Sisi tunajenga treni a long distance ya umeme. We are supposed to focus 2000 years kwa mbele. Lakini spidi ya treni hii tunayoijenga ina spidi kubwa, more than 120, 60, 160 kilometers per hour. Kwa hiyo ukiwa na mizigo yako, tukifanikiwa tukafika huko mwisho, yatakuwa ni masaa tu umeshafika Kampala. Efficiency ndiyo tunayoitaka. Tumeanza na 300 kilometers. The other four packages zimeshatangazwa. We are just going on with the financing issues. Lakini na uhakika tutakuwa tumeshafika Dodoma and we will proceed. Tunataka tuunganishe Burundi, tuunganishe Rwanda, ende kwa Uganda tunataka tufufue pale Mwanza ili tuwe tunatumia zile ferries ambazo zimekuwepo kwenda Jinja, na tunataka ikarabatiwe ile section ya kilomita 12 kutoka poti pale kwenda Jinja ili kusudi everything. Na kwa ninyi Waganda mtakuwa na option nzuri, you can decide this way, you can decide this way. Kwa hiyo ile handicap itakuwa imepotea completely, itakuwa operated kwa sababu utakuwa na access ya kwenda mahali popote. Lakini nina uhakika as we go on, inawezekana isiwe wakati wangu na inawezekana isiwe wakati wako, wakawepo watu wengine. Let them think ya kutengeneza reli nyingine ya kupita Mtukula iende Masaka ikaunganishe mpaka Uganda kule. Everything is possible. Na mimi na uhakika with the reserve ya mafuta, na kwa sababu utapata super profit very quickly, na hasa kama tutaicontrol ile exploitations ambayo mara nyingi huwa inafanywa na multinational companies, mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa Tanzania kwa kupoteza hela nyingi kwa watu wanaojifanya wawekezaji lakini wanatuibia. Nina uhakika tunaweza kufanikiwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sitaki nikupotezee muda wako, fikisha salamu kwa Waganda wote. All my greetings and regards to Ugandans friends and brothers. We are together. We are supposed to move together under the hands and the protections of God. I'm sure we will reach the place where we deserve to be. With you, Mzee, I'm sure we are moving well. Always consider Tanzania as the second home of yours.
I know wherever I mention Tanzania, it's used to stick out on your brain and your memories. Kwa sababu nafahamu even your kids were born in Tanzania. They are supposed to shift from Uganda to come Tanzania so that they can be called Tanzanians. Basi mzee, mimi nakushukuru, ndugu zangu Waganda ninawashukuru sana. Nendeni mkatangaze haya mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Uganda. Sisi tutapita, lakini Uganda na Tanzania haitapita. It will be always there. Haya mlioyafanya, it is historical. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, mmefanya kazi kubwa ya Mungu. Mmeunganisha, mmecement the good relationship which have been existing between the two countries. Kwa haya tuliyoyasaini mimi na mzee, nitashangaa sana. Nitashangaa sana kama patatokea tena maneno maneno, kwa sababu leo tumeyamaliza yote, tumeyafuta within a short time. Palikuwa na sheria zingine, Mheshimiwa Rais, we have to go to the parliament to do some amendments. And we did it for the interest of Uganda, because Uganda is our brother. Baada ya haya, ndugu zangu na ndugu waandishi wa habari, ninawashukuru sana mmekuja. Sasa maneno yaliyokuwa nazungumza zungumza, mradi unahama unahama, hauhami ng'o, umeshang'ang'ania hapa. Na mzee Museveni amemaliza. Sasa tuchape kazi kwa maendeleo ya nchi zetu. Wale waliotamani hawatapata, wavumilie tu, wavumilie kulia, hiki kimekuja huku kinakwenda huku. Ndio hivyo katika biashara saa nyingine lazima mvumilie, lakini ninawapongeza kwa struggle walioifanya, kwa sababu wametusaidia kujifunza zaidi kwamba siku nyingine tuwe tunakuwa prepared kwa namna nyingine. Kwa hiyo pakija mradi mwingine, ndugu zangu, tusichelewe, tuwe tunapiga siku hiyo hiyo tuna sign. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asanteni sana. Long live the good relationship between Uganda and Tanzania, and God bless all the countries. Asanteni sana.